Makofi, makofi. Karibu sana, vigelegele. Bamama, bamama, bapapa, bapapa. Hamza, mokonzi ya tere. Hamza, mokonzi ya tere. Hamza, mokonzi ya tere. Mokonzi ya tere. Mokonzi ya tere. Karibu mheshimiwa.
Kiliba Ondesi hamjambo?
Jambo sana.
Kiliba Ondesi hamjambo? Asante sana. Leo nasabia miezi 9 tangu nilipokuja hapa Kiliba Ondesi. Hapa hapa kwenye tuko nilisimama hapa. Haiko hivyo? Kwa ya watu wa Kiliba Ondesi ilikuwa ni kusema kwamba tunahitaji utusaidie uwezo wa kucurrer mutoni wa Birara. Haiko hivyo? Mulinambia kwamba tufanye nguvu, tutafute possibilité ili tucurer Birara. Na watu wakaniambia, kama kweli utatusaidia kucurer Birara, utakuwa umetusaidia msaada mkubwa sana, na ule msaada utazidia wale wenyewe wanakujaga olea kufanya kazi ya kudumu, anapatia watu 2000 francs, 2000 francs, 5000 francs, 5000 francs. Haiko hivyo? Hiyo ilikuwa ni ombi ya kwanza. Ombi ya pili, watu wa Kiliba Ondes waliniombaga hapa kwenye mimi nasimama, wakanambia kwamba sie surtout jeunesse pamoja na wamama tuko na lazima tupate vyombo, machungu, masahani na mahema itusaidie kwenye vilio. Sawa?
Ndio.
Jambo la tatu, watu wa Kiliba Ondes wakaniambia kwamba tuko na shida ku sucrerie, sisi watumishi tunatumika, lakini matunda ya kazi ni madogo sana. Tunaomba utusaidie kututetea. Haiko hivyo?
Ndio.
Maombi yalikuwa mengi sana, lakini mimi nikatoa ahadi nikasema hivi, jambo la kwanza, nitakamata watu wa société civile walioko hapa Kiliba Ondes pamoja na délégué syndical wa watumishi wenye kuwa mu sucrerie. Nikaomba pia na mama wetu Ligue des Femmes yuko hapa. Mama, nyangula mkono wakuone. Si mnamuona? Nikasema kama mama, kuya hapa mbele wakuone, kuya hapa mbele wakuone. Ndio, ndio. Ikabidi mpige mikono, mpige mikono mama. Sawa, bi mkubwa, rudia pale nafasi yako. Nikasema nitatafuta mamoyens mwezi wa 10. Hapo tulikuwa tunaongea ilikuwa mwezi wa 9. Nikasema mwezi wa 10 nitalipia transport watu wa kutoka Kiliba Ondes waje Bukavu, niwapeleke kuonana na gouverneur de province. Na ilipofika mwezi wa 10, nikatuma franga ya transport ya kula kwao, ticket yao ya kwenda na kurudi, na wakaja mpaka Bukavu, nikawaingiza kwenye ofisi ya gouverneur de province, wakaonana na gouverneur, wakamhadisia matatizo yote ya Kiliba Ondes. Mama, si ni kweli?
Ndio.
Watu wa Kiliba, hamkujuaga hivyo?
Tulijuaka baba.
Sawa. Nikasema kwa kuwa peko besoin ambayo population iliprésenter ya machungu, masahani na mahema, nilinunua nikatuma Kiliba Ondes. Est-ce que watu wa Kiliba Ondes vile vyombo hamuvionaki?
Tunavionaka baba.
Sawa. Jambo lingine nikasema kwamba nitatafuta mamoyens ambayo tutatumia ili tucurer Birara. Nikatoa carburant litre 1000, 1000 litres ya mazutu, nikatuma ku sucrerie. Watu wa Kiliba, si ni kweli?
Ni kweli.
Sawa. Kwa hiyo sasa leo mimi nakuja hapa Kiliba Objectif ya kuja Kiliba kwanza ni kuja kuwasalimia, na jambo la pili kuwashukuru, na jambo la tatu kwenda kuona wakubwa viongozi wa Sucrerie Kiliba. Tunaelewana?
Ndio.
Kwa nini nakuja kuwashukuru? Jamani, mnisikilize vizuri. Kwa nini nakuja kuwashukuru watu wa Kiliba? Ni kwa sababu ule wema wangu mdogo ambao nafanya kwa ajili ya population ya Kiliba Ondes, mliponiombea Mungu kwamba Baba Mungu akubariki, na kweli Mungu akanibariki. Leo niko ministre provincial wa finance na économie. Leo Hamza sio tena député, anakuwa ministre provincial wa finance na économie. Ni raha sio raha? Ni raha sio raha? Sasa nimekuja baada ya kuwasalimia na kuwashukuru, nimeenda pia kuonana na wakubwa wa Sucrerie. Ndio kwenye mimi nimetoka sasa hivi. Ndio kwenye mimi miguu yangu inatoka mle sasa hivi mwele bureau. Malengo ya kuja kuwaona ni mawili. Ndio maana nimekuja kuona watu wa Sucrerie leo. Jambo la kwanza nimekuja kuwaona watu wa Sucrerie kuwauliza, tangu nilitosha carburant mwezi wa 11 mwaka jana mpaka leo, kwa nini hamjacurer birara? Unaelewana? Hiyo ndio sababu ya kwanza ambayo imeleta ku Sucrerie leo. Tuelewane? Nimewaona, nashukuru sana, nashukuru sana watu wa Kiliba Ondes, akiwemo professeur ambaye yuko karibu yangu. Professeur, njoo hapa wakuone, njoo wakuone basi. Huyu prof hapa, prof karibu. Jamani, si ni mtoto wa Ondes huyu? Est-ce que hamumjui? Yeye ni mtu ambaye ananiandikia sana. Na kila siku ananiambia ule wakati, honorable, mbona carburant hiyo ulitoshaka mpaka leo inakwama mwizine haitoki? Kila siku alikuwa akiniuliza hivyo, mpaka wakati mwingine nikiona simu yake tu inaita, naogopa. Sasa leo nimekuja kuonana na viongozi wa Sucrerie de Kiliba na wamenipatia majibu ifuatayo. Mnisikilize vizuri jamani. Kwanza, jambo la kwanza, wanashukuru sana kwa ule msaada ambao tulifanyaka. Mimi nikasema wenye wanapaswa kushukuru ni population ya Kiliba Ondes kwa sababu ni wao ndo wenyewe waliexprimer besoin, na mimi nikatosha kama vile mchango wangu kuwasaidia watoto wetu wa Kiliba Ondes. Tunaelewana? Wakaniambia kwamba walikuwa na mashine mbili na mashine yote mbili ilikuwa itombea en panne, lakini moja hivi karibuni itasimama, itaanza kufanya kazi. Ikifanya kazi, priorité ya kwanza ni kwenda kucurer birara. Tunaelewana? Ni raha sio raha? Jambo la pili, nimekuja kuwaona viongozi wa Sucrerie kutokana na mambo ya watumishi wa Sucrerie. Mfungule masikio kabisa, mnisikilize. Tunaelewana? Mimi nimeenda kuona viongozi wa Sucrerie, mimi nawaambia hivi. Sasa, ewa, mweye muko hapa kwa ajili ya kuleta maendeleo kwetu, lakini kitu ambacho tuko tunaconstater ni kwamba watumishi wanatumika, mapato yao ni madogo sana. Haiko hivyo? Mshahara ambao unapatikana, watoto wanashindwa kusoma masomo, tunashindwa kukula kwa nani, kwa mwanzo wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi. Haiko hivyo? Tunashindwa kufanya mabesoins zingine kama vile wazazi. Tuelewane sasa. Wakaniambia hivi, tusikilizane jamani, parce que ni ujumbe ambao hamtoupata kwa mtu mwingine kinyume na mimi ambaye niko mbele yenu. Tunaelewana, watoto wa Kiliba? Watoto wa Kiliba mpo? Wakanambia kwamba ni kweli, kutokana na shida ya malipo, shida ya mishahara kwa watumishi wa Kiliba Ondes, wa Sucrerie. Leo tuko na zaidi ya watu 1300 ambao wanatumika Mu Sucrerie de Kiliba. Mishahara ambayo tuko tunawapatia haijakuwa ndio mishahara ya kuwapatia. Jamani, mnanisikia? Mishahara ambayo tuko tunawapatia watumishi wa Sucrerie haijakuwa ndio mishahara ya sisi kuwapatia. Lakini shida kabambe yenyewe tuko nayo sisi, tulikuwa tunangoja mchango wa serikali ya Kongo kwa ajili ya kurelancer tena maactivités ya usine yetu ya Kiliba. Tunaelewana jamani? Ni kweli kwamba ile usine mnavyoiona pale, serikali yetu sisi ya Kongo inapasha kutoa na yao mchango wake ili ile usine ireprendre tena maactivités yake kama gisi ilivyokuwa. Tunaelewana jamani? Imefanya zaidi ya miaka 25 wakati ule haifanyi kazi, na hivi tena ndio wanataka kurelancer tena maactivités. Kwa hiyo jana palikuwa ujumbe, kulikuwa délégation ya FPI kutoka Kinshasa. Sijui kama mlijua hivyo. Si mlijua hivyo? Délégation ya FPI ilikuja kuwaona viongozi wa Sucrerie de Kiliba ili kuwarassurer combien de fois serikali yetu ya Kongo iko inaandaa pesa, iko inaandaa mchango wake ili kufufua tena usine yetu ya sucrerie ifanye kazi kama gisi inavyostahili. Wakati usine itakuwa en mesure ya kuproduire, watoto wa Kiliba wataona kama kweli usine ina produire. Haiko vile? Wakati sukari itauzishwa, watoto wa Kiliba wataona kama kweli sukari yo hii beko wanauzisha. Haiko hivyo?
Ndio.
Alafu sasa na sisi watumishi tutasubiri tupate mshahara ambao unaostahili kwa kazi ambayo tuko tunaifanya. Kwa hiyo kwa leo watumishi wetu wenye kutumika ku usine ya sucrerie ni lazima, jamani, tuelewane, ni lazima wawe wavumilivu, kwa sababu hapa mwezi wa 9, mwezi wa 9 hapa production itaanza ku usine yetu ya Sucrerie de Kiliba. Ni raha, sio raha? Kwa hiyo mwezi ya 9 kama production inaanza, bila shaka itasaidia wenye kutumika nao watumike na wapate mishahara yao vizuri. Nimetoka pale ku usine na yote ambayo nimezungumza na nyie hapa ni mambo ambayo nimeambiwa na waresponsable wa usine ya Suki. Tunaelewana jamani? Kwa mwisho kabisa wameniomba kitu, wakasema, sisi tunashukuru kwa ujio wako hapa Mheshimiwa Waziri, tunashukuru sana kwa kuwa umekuja hapa, lakini kitu ambacho tunakuomba wewe ni mataxes ya l'État, mataxes ya l'État. Jamani, tunaelewana? Sisi hatuyaanza hata production, bado tuko mu campagne ya kupanda. Baada ya kupanda tuingie mu campagne ya kuvuna, baada ya kuvuna tuingie kazi sasa ya production ya sukari. Lakini mataxes ambayo yapo yanatusumbua sana na sisi. Jamani, mnaelewana? Hivi gisi wewe ni ministre wa finance na économie province ya Sud-Kivu, utusaidie kwenda kututetea kwa Mheshimiwa Baba Waliwali Théo Ngwabidje Kasi. Jamani, tunaelewana?
Ndio.
Mimi nikasema hiyo hapo unafikia wakati mzuri, kwa sababu mambo ya uchumi na pesa kuhusu province yetu ya Sud-Kivu ni mimi ndo nahusika moja kwa moja. Tunaelewana? Munipatie ile liste ya mataxes yote. Comme ça mimi nikipanda Bukavu, nitaenda kuonana na baba wa jimbo, nimwambie baba wa jimbo, tuangalie namna gani wanaweza wakapunguza kwanza mataxes ili mfanye kazi, population yetu ipate kazi na ipate mishahara. Haiko hivyo jamani?
Ndio.
Kwa hiyo nimewaahidi na ile mataxes wamenipatia. Division yangu ya économie iko na mataxes inalipishaka pale. Division ya finance iko na mataxes inalipishaka pale. Kwa hiyo sasa na wengine na wengine na wengine tapeleka malalamiko kwa baba wa jimbo ili kumuomba angalie namna gani atakavyo rahisisha vitu, tupunguze mataxes fulani fulani, watu wategemee kwamba wakati production itaanza na sisi pia maisha yetu yatabadilika. Jamani, mnanielewa?
Ndio.
Sasa Ndio nikasema mambo yote haya ambayo nimetoka kuyafuatilia leo ni lazima nifike mbele ya population yetu ya Kiliba Ondes.
Hapa Kiliba, niko mzaliwa wa Kiliba. Tunashukuru mzee Ministre Hamza na siku tukumbuka kutembelea kujua kama watoto nao iko Ondesi na wamama wao, tunakushukuru sana na karibia. Kiukweli sisi watoto wa Kiliba hatutakuwa munjia kusema kama wanashindwa na kazi tuwafukuze waende kwao. Juu ya nini? Hii kiwanda ya Sucrerie ni neema Mungu alitujalia si watoto wa Kiliba. Lakini leo naanza kia kula mtu wa kutoka nje. Na siku nafaa unashinda baba, wanakufungisha karere tu kadogo mu prison. Natasema tena juu ya hapa ni magumu ya hii mtoni baba. Tukishakupitisha hapa saa hii, mwingine yote naishi, mwingine yote nabakia pori. Hatujui kama wenye watakuja kuchagua itakuwa ni mamaiti. Utusaidie baba, tunakuomba ni msaada, utuchimbie mtoni ya Kiliba.
Mama muko? Kiliba Ondes muko? Acha nione wamama kwanza, wamama. Wamama ya Kiliba Ondes. Naona papa. Naona kisi wanayalisha mikono, wiko wanaona. Kiliba Ondes tunateswa. Mie nilikuwa wa kwanza kubeba Bukavu. Baba ndio alibeba. Baba nitetea wamama. Muniuliza kutetea kunini? Kiliba. Mto Kiliba. Baba, unawaona hapa sana. Ngoja mwezi wa 10 kuya hapa. Hapa hapa ndio tutakutana wanalala na watoto. Siku tuliomba nani ya kusema ututimbie Birara. Tukakuya kumbuka ile na Kiliba tukumwambia papa. Na Kiliba tukumwambia papa. Leo nakwambia papa, ukimbie kama vile ulikimbia. Utuambilie Kiliba tena, Kiliba, ujongee kule. Usikalie watu wa Ondes. Watakunyangula kama vile wananyangulaga bebe. Hiyo ni kweli. Nakushukuru sana juu ulishakuya na unafika kuona wakubwa ya Sucrerie, bonjo biko na mashini ya kusema wachimbe. Nakushukuru sana baba kwa kuchoka. Nasema asante. Bamama, macho yetu ni hapa. Mwenye anaweza jongea tena afika ku Kiliba. Tuone, njoo baba huyu. Tuone kama anaweza tuchimbia kidogo tu, mai baitupe mbali. Batu watajenga. Bakimaliza kujenga wataikala na watoto kama vile zamani.
Ya kwanza, nashukuru baba. Mimi ndio Sifa Bitawa Terezi. Na pia kwanza asante na shukrani kwa yote tufanyizie, lakini ulisahabu kitu moja. Lakini mimi naishukuru kwa hayo, kututilia kipompa ku Kagando, hospitali ya Kagando, nashukuru. Tunashukuru sana tena sana. Ingine ya pili baba, ile ya kusema juu ya Sucrerie, aseme campagne itakuwa mwezi wa 9. Campagne haiyakuwaka mvula baba. Haiyakuwaka mvula. Sisitizo ingine ya pili baba, ni ingine hii. Ile tu juu ya mtoni ya Kiliba baba. Tushateseka hapa. Tushateseka, tunateseka, tunateseka sana na hii mtoni. Asante baba.
Kwamba Birara tu papa, tukipata bakicure Birara, mambo kuisha. Sasa angalia mambo ya Mungu. Jamani, munisikize kwanza vizuri, muangalie sasa mambo ya Mungu. Siku ya kwanza ya gari kwenda iende ikaanze kucurer mtoni, gari ikaharibika. Ile carburant mpaka leo iko ku usine. Tunaelewana? Carburant haijaenda fasi. Sasa mweye watu wa Kiliba Ondes, kama mtaamua kwamba ile carburant basi curer tena Birara, Baende bakakire sasa Kiliba ni mwenye wenyewe watu wa Kiliba Ondesi. Jamani, tunaelewana? Eske hakuna president wa jeunesse hapa? Hakuya hapa president wa jeunesse. Ningeliomba profe na wewe kuya. Mama yangu kuya na wewe hapa. Jamani, tuelewane vizuri. Sawa? Sasa mimi ombi ambalo mulinipatia, ombi ambalo profe unakumbuka vizuri, na kijana wewe kuya hapa. Huyu kijana wangu ana maneno mengi, lakini mtu mzima, mnajua hivyo eh? Mtu mzima sana, lakini ana maneno mengi. Wakati nilikuwa hapa, wazee wakaniambia, baba, hii soko gisi unaona Birara ikiala, si wote tunahama hapa, manyumba inabomoka, utusaidie bakire Birara. Haiko hivyo mama Mtamba, haiko hivyo. Sasa mimi nikasema basi, kumbe hakuna shida, nitapiganisha juu na mimi uwezo wangu ni mdogo, mimi ni mtu mdogo, mimi ni mtu mdogo sana, mimi siko mtu wa ajabu sana jamani, tunaelewana? Mimi ni mtu mdogo sana, nategemea nyie mlipe kodi ndio mimi nipate mshahara. Kwa nyie ni watu muhimu sana kwangu, tunaelewana? Mweye ni watu muhimu sana kwangu. Ndio maana nikasema kwamba, ndio nikasema hivi, ikiwa kama watu wa Kiliba Ondesi leo wataamua kwamba baba, ile karibira isifanye tena kazi kubirara, ifanye kazi Kiliba, ni maamuzi yenu jamani, haiko hivyo? Ni maamuzi yenu. Mita katala. Basi mimi nawaomba sasa nyie mutafanya delegation. Sasa yeye mnasikia kwamba mashini imepona, Ruboneza iko wapi? Kuya hapa president wetu, kordo wetu. Sasa yeye mtasikia kwamba mashini imepona, mwende mkawaambie kama population inasema usiwasumbue tena na habari ya Birara isikusumbue. Uende ukatusaidie kukire Kiliba. Tunaelewana jamani? Hiyo haina shida.
Gani tulikoseaka nani kusudi maonishe ilikuwa fasi kwingine, lakini hapa haipatikani. Tunatuma hii malalamiko yetu, baba utubebee hii, na sisi tunataka tuone hata nyumba ngapi yenyewe ONG nayo inatujengea kama msaada fulani. Magumu inakuwa mingi hapa leo, prison shayala watu ya maviole kule bebwa viole, vile vyote vinatokana na hali ya maisha tunaishi hamo hapa. Hakuna msaada, hakuna kwa kupeleka malalamiko, mtapata magumu, hakuna hata ONG mwa mtasema mkimbilie basaidie, utupelekee malalamiko na sie batukumbuke maonje iko nafika hapa. Asante.
Jamani, mpige makofi mama, mpige makofi. Bon. Kitu nitakachokisema kwa bi mkubwa ni kwamba kwanza nashukuru kwa hiyo mawazo. Unao wengine wanakuja hapa ni habari ya sala ya sinema ambayo ilibomoka ikachomewa, lakini wewe umetuletea habari nzuri sana, si ndio? Jamani, hii habari ya Obama si nzuri sana? Sasa mimi nilikuwa nasema hivi, Kiliba iko na administration yote yenye kuenea. Kiliba iko na uongozi, si ndio? Kiliba iko na viongozi, si ndio? Kiliba iko na viongozi, administration iko ndani ya mji wa Kiliba. Tunaelewana? Kitu kikubwa mama yangu ni sie wabunge wetu, sisi mawaziri wa serikali iliyopo madarakani ku province, tuwasogeze wale viongozi wa Kiliba ili tuzungumze nao. Huenda labda wao wako na siri fulani wanajua ambao sisi hatujui, si ndio? Tukishawasogelea tuwasikilie kisi wanasema, hapo tutajifunza nini ambayo tunaweza tukafanya. Lakini mawazo yako ni mazuri sana, na sisi hatuwezi kuwa na jibu la moja kwa moja la kupitia, isipokuwa mpaka tuone viongozi wa hii entité yenu, ili tuwaulize sana ni shida gani ambayo inatuma ONG haiji kusaidia watu. Jamani, tunaelewana? Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana.